Nimeenjoy sana kuona namna ambavyo mnaendesha mjadala wa masuala muhimu kabisa ambayo inahusu ripoti ya CAG. Maneno aliyoyatoa mkuu wa mkoa kwamba kwa niaba ya serikali hata yeye ana admit kwamba nafanya kazi yenye viwango, ni kwa sababu maelezo yenu, namna ambavyo mnaendesha mambo yenu, inaonekana kabisa kwamba nyie mna deserve hata kwenda bungeni. Mimi nimekaa bungeni sio miaka mingi, lakini mitano sio michache. Najua Mwakanyoka anaelewa. Kuna hoja mnazijadili hapa za viwango vikubwa kabisa. Kwa hiyo hongereni sana kwanza katika hilo. Mimi nilikuwa sijafika tangu mmerejea katika baraza hili la kawaida, na wiwa kuwapongeza kwamba sasa baraza la Tunduma, baraza la madiwani Tunduma lipo na mnatimiza majukumu yenu kwa mujibu wa taratibu, na sisi kule mkoani sasa hatupati pressure tena za kwamba kuna mahala baraza la madiwani halipo. Nacho waomba ndugu zangu, kama alivyoambia mkuu wa mkoa, maendeleo hayana chama. Shughuli za chama mtakutana nazo kwenye uchaguzi huko, lakini kwa sasa pigeni kazi, chapeni kazi, isimamieni halmashauri kwa viwango vya kutosha. Msimuonee mtendaji wala msimpendelee. Nilipenda nianze na hayo kwanza kwa ujumla wake. Kama mkuu wa utendaji ndani ya mkoa, muelewe kwamba msimamo wangu ni nini. Msimuonee mtu, fuateni kanuni, fuateni taratibu, fuateni sheria, kila kitu kiende sawa sawa. Msijali tofauti zenu za vyama, angalieni Tunduma yenu. Hii ni eneo la kimkakati, mnaweza mkaifanya hii Tunduma kuwa kama Dubai siku moja. 70% ya mizigo yote ya Tanzania inapita hapa kwenye barabara yenu. Hii ni fursa kubwa ya kijiografia ambayo mkiacha kuzozana, mkakubaliana, mfikie maendeleo, kwa hakika mna nafasi kubwa ya kufanya mambo makubwa sana katika nchi hii na katika mkoa wetu wa Songwe, na mkatujengea heshima katika mkoa wetu wa Songwe. Kwa nawasihi sana madiwani, mtazame hilo, mtufikishe mbali, kwa sababu nafasi na fursa mnayo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.